Come Together Widows and Orphans Organization, we continue with the fight against gender-based violence. We advocate for widows' rights, for they are human rights.
Mimi naitwa Lucy Njoki Kiiru, mimi ni mkaaji wa Gituamba na mimi niko na shida maana nakuwaga mgonjwa wakati mwingi. Nilikuwa na mzee, na mzee aliaga 2014, nikawachwa na watoto wawili. Mmoja wao anaitwa Abigail Muthoni na anakuwaga mentally disabled. Kuna wakati alikuwa amerapiwa, maana amerapiwa mara mbili. Mara ya kwanza wakati alirapiwa, mimi tulikuwa tumetoka kanisa, kuja kwa nyumba kutayarisha chakula hapa, sikujua Muthoni kwenye ameenda. Akatoka tu kwa nyumba bila mimi kujua ametoka. Kukaa kupika yenye nilikuwa napika, nikaanza kumuita, sikusikia akijibu. Basi mimi nikatoka nje kwenda kumwangalia angalia, sikumpata pahali. Nikaanza kumtafuta kwa kijiji, lakini sikumpata. Sasa nikaita wamama wengine, tukasaidiana kumtafuta, hatukumpata. Sasa hiyo ndio nirudi kwa nyumba, nikaweka chakula chini ile nilikuwa napika. Nikaita wamama, tukaanza kumtafuta. Tulimtafuta mpaka saa 4 hivi usiku na wamama wa kijiji. Ikifika hivi saa 4:30 hivi, tukaona Muthoni ndio huyu anakuja. Vile alikuja tukamuuliza ulikuwa wapi? Yeye alisema tu alikuwa na huko kutembea tembea. Ndio maana tukamuuliza iko hivi, iko aje? Sasa akasema alikuwa ametolewa nguo. Ndio nikamchukua tukakuja kwa nyumba kumwangalia, nikaona kweli alikuwa amerapiwa. Saa hiyo ndio sasa tuliamua kwenda polisi pamoja na wamama hao wengine. Saa hiyo ilikuwa saa 5. Kwenda hapo police, Central Police Station, ndio tukasaidiwa na hii ile namba ya wale wamerapiwa kwenye inapigangwa. Sasa hao polisi ndio walitusaidia mpaka hiyo ambulance ikakuja na tukampeleka. Kupelekwa kule alizimwa. Kuzimwa akaonekana ni kweli alikuwa amerapiwa. Akaandikiwa madawa na akapigwa sindano, basi tukarudi. Sasa mara ya pili ndio mimi nilikuwa nimeenda hosi, nikawachia mama mwingine jirani hapa. Kumwachia hata yeye hakujua vile Muthoni alitoka. Ilikuwa saa 7 ya mchana. Vile alitoka tu kwa barabara akaitwa. Kuitwa ndio brother yake alimfuata, akaona amefungiwa kwa nyumba. Sasa huyo brother yake ndiye alikuja kuita wamama, kwa maana mimi nilikuwa hospitali kwa clinic. Kuita hao wamama ndio wakajua ya kwamba amefungiwa kwa nyumba. Sasa wakaita mzee mwingine hapo karibu, akakuja. Ndio alipiga hiyo mlango, sasa ikafunguka. Kufunguka walikuta Muthoni ako huko ndani. Na huyo mzee bado alikuwa huko, lakini hakuwa amefanyiwa kitu, lakini alikuwa uchi. Saa hiyo huyo mzee akashikwa na watu wa kijiji, wakapelekwa wote Central Police Post. Sasa hiyo tena alipelekwa tu hosi ionekane kama alikuwa amerapiwa, hakuwa amerapiwa. Lakini hao Central Police Post mkubwa hapo sasa ndiye akaandika hiyo kama crime assault. Na sasa ndio kesi ikaandikwa tuende Makadara. Na bado hiyo kesi hata wa leo inaendelea, bado haijamalizika. Tumesaidiwa sana na Diana, imetusaidia zaidi na chakula, kwa maana hata wakati huo Muthoni alikuwa amerapiwa, naona nilikuwa nimeenda clinic, kwa hiyo bado nilikuwa mgonjwa. Ndio maana niko na kijana mwingine na bado hajaenda shule, kwa maana wakati mimi niligonjeka sikuweza kurudi kazi yenye nilikuwa nafanya. Sasa hii wanakaaga kwa nyumba na bado hawajapata nafasi ya kuenda shule, lakini ni kwa sababu ya mfuko, vile mimi nimekaa kwa nyumba.
Maana sifanyagi kazi juu ya ugonjwa.